Bwana mtu wangu ambaye umesha subscribe and tamu kwenye YouTube channel yetu ya NANGADE Online TV. Mimi leo nataka nikusanue mchongo mmoja ambao pengine ulikuwa haufahamu kutokea viwanja hivi vya Nangade Sede. Bwana Nangade kuna vijana wengi wamejaliwa na talanta, yani namaanisha wamejaliwa na vipaji vingi sana, hususan hawa ambao waimbaji. Kuna waimbaji wengi sana tofauti na wale ambao labda pengine wewe unawajua, wapo wengine ambao huwajui na bado wana talent kubwa sana. Sasa leo nimeamua kupiga story na mwanetu hapa, naye ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya music hapa Nangade, anakwenda kwa jina la Jay Star kama Jay Star. Of course nina machache ya kuongea naye hapa. Cha msingi ni kutulia tu, tuone hizi story zetu, mada zetu, kipi kitajiri, nini nitaongea naye, ulitamani ujue nini kutoka kwa mwanetu, basi tulia hapo hapo NANGADE Online TV. Bana bro, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Kama kama mzee.
Yes, of course.
Yeah. Msanii kutoka Nangade, msanii talented, msanii chipukizi, msanii mdogo mwenye mambo makubwa. Mimi nilitamani watu wajue umeanza muziki lini?
Sina muda sana.
Una muda sana.
Yeah.
Kitu gani kilikufanya mpaka ukaingia kwenye muziki?
Kuna baadhi ya vitu vinatokeaga vinanikuta mimi afu vinawakumba wanangu.
Yeah. Kila mtu anakutwa na kitu, lakini sio kila mtu anayekutwa na kitu anaweza kuwa msanii. Kitu kipi kilikufanya ukaingia kwenye usanii? Au nani alikumotivate? Nani alikuinspire? Au nani aligundua kipaji chako? Uligundua mwenyewe au kuna mtu alikwambia bro, unaweza ukaimba bwana, imba?
Mwanzo nilianza mimi mwenyewe binafsi, nikapiga talent zangu moja mbili tatu pale, nikajiona kabisa kusema naweza nikajitahidi.
Yeah.
Yeah, ila akatokea bro wangu tu wa kitaa akanisupport na hadi leo ananisupport.
Of course umesema huna muda mrefu sana tangia umeingia kwenye muziki, lakini tangia umeingia kwenye muziki tayari umeshafanya ngoma kadhaa, umeshafanya video kadhaa. Kuna utofauti upi maisha kabla ya kuimba na maisha baada ya kuimba? Yani for this time unaishi maisha yapi ambayo zamani ulikuwa hauishi kabla hujaanza kuwa umeimba imba na usanii?
Zamani ilikuwa of course sina tamaa.
Yeah.
Yeah. Yaani shopping mimi kununua kitu cha 500,000 au cha 200,000 labda ilinigharimu.
Ndio. Ilikuwa ngumu sana uingie dukani ununue kitu chenye thamani ya 500,000 nini.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi nini fresh unaingia una nini na nini.
Yeah, yani nikiwa na milioni 1 ile sioni wakati nini naweza nikatumia tu kwa muda mmoja nini ikakata.
Na nimeona umewaka sana. Hiyo t-shirt kwanza umenunua bei gani?
Yeah, of course hii hapa hii ni 750.
750. Unyama sana. Hiyo miwani hapo juu imeendaje mzee wangu?
Hii hapo 500.
Eh?
350, 500.
350. Hapo juu chopeo hilo. Tunaona brand ya Supreme 400.
Hii ya 400 ya.
Unyama sana. Kwa tukicalculate hapo ni maisha ya Mwafrika mmoja anaishi miaka 3 au unasemaje?
Yeah.
Una lipi la kuambia wananchi, kitu kipi ulitaka wajue labda pengine hawakijui?
Yeah, mambo mengi tu.
Katika mambo mengi yafanye kadhaa wayajue yale ya umuhimu ambayo watakiwa wajue.
Yeah, kama kuambizana kitu.
Una program gani ya kuachia ngoma? Labda pengine umeachia ngoma ambayo amefanya producer Malson na akafanya video imeenda wrong sana, imeenda viral sana, ni mzuri sana, lakini mbaya zaidi wasanii wa Nangade hamnaga YouTube channel zenu, yani ma director wakishafanya kazi wanaenda ku upload kwenye YouTube zao. Hii na kaje kwa wasanii wa Nangade, maana tunaona kwa kina Mwamposa wala imeenda mjini, lakini ukiangalia unakuta kwenye YouTube ya mtu mwingine tofauti na msanii. Hamuoni kama mnajipotezea watu kukua katika mitandao yenu labda ya mauzo ya muziki kama YouTube?
Yeah, hiyo so yani sio mimi tu peke yangu.
Ndio.
Sio kama uliongelea kama Mwamposa nani. Hii inatokea tu kwa sababu hatuna mtu mwafaka anaweza akatufanyia hiyo modification mpaka tukafungulia hiyo mitandao binafsi.
Muziki uko mwilini kwako, lakini studio haiko mwilini kwako. Yaani ukishapata nyimbo ukitaka kwenda kuitoa unaenda somewhere, unaenda sehemu fulani unaenda kufanya. Kwa hiyo hata na imani ukitaka kufungua YouTube pia kuna wataalamu wao kama Masafa Software pale anapigaga hizo harakati. Ulishawahi kwenda labda ukajua mipango ya kwenda kufungua YouTube channel
Ya, niliwahi kwenda muda aliniambia nitoe kama 350,000.
ikawaje? 350,000.
Ya.
Ikakaaje hiyo kwa upande wako?
Ilinigharimu kidogo maana muda huo nilikuwa sina hela nini.
Lakini si unajua YouTube kwamba ukishaanza kufikisha subscriber kadhaa, views nini kwenye video zako unazozi upload unapata pesa. Sasa kwa nini unakubali kazi zako anaenda kuupload mtu mwingine kwenye YouTube? Wewe huoni kama atakupatia pesa alafu wewe bado utabaki huna chochote?
Ya, hii imekalia ndio hivyo ila tunajichanga changa.
Au vipi?
Yes, tutakuwa nazo.
Una ratiba ipi ya kutoa ngoma mpya hapa karibuni?
Ya, nishaitoa ila navyoona watu bado hawajaipata nini.
Unasambaza ngoma kupitia tovuti gani?
Ya. Kwenye YouTube namuona kama kuna dogo wangu mmoja anaitwa Dondo Zedon.
Ameshaanza kuzitumia kwa jina langu.
Yeah, ndio.
Ila mimi nilikopo bado utakuta tunachukua kama kwenye flash, kwenye memo, na pia nasambaza kwenye makompyuta.
Kitu kipi wananchi unataka uwafikishie wajue kutoka kwako? Star J J J J Star J Star kama J Star.
Yeah. Napenda tu niwajulishe kwamba huu ni muda bado upo. Na mimi bado nipo. Yaani nawaahidi sana niwaletea bonge la kazi.
Okay, kizazi chako cha muziki ni kizazi cha kina Mwamposa, ni kizazi cha kina Kwizy, lakini pia kizazi cha kina Brain Keys, kizazi cha kina Crivan. Hawa ambao nimewataja ni watu ambao wanafanya poa kwenye industry ya music NANGADE. Unafikiri hawa labda pengine wanakuzidi wapi ambapo wewe unaona kabisa kwa nini wao wananizidi?
Hao wananizidi kwa sababu wao washaanza muda sana na mimi bado ni mtoto kwa wao. Sema siwezi nikakata tamaa na imani sema wote ndio nikawapita nini.
Umeshawahi kwenda kwa waganga wangapi?
Sijawahi.
Sijawahi kwenda kuroga.
Na sijawahi, ndio maana hata ngoma zangu mtandaoni hata maskani nini, kuna baadhi ya sehemu zinachagulika, sehemu zinagonga nyimbo zangu kwa sababu sijawahi kwenda kuroga. Yaani
Okay, kwa maana hata washikaji ambao wanafanya poa for this some street nini ndio wameenda huko.
Inawezekana.
Hauna uhakika. Okay, haina noma mwanangu, tumeongea mambo mengi sana. Mimi nitamani watu wajue career yako ya muziki katika nyimbo zako unazoziimba. Sasa hivi kuna muziki tofauti tofauti, kuna mapiano, kuna kizomba, kuna kompa, kuna dance hall, kuna baibuda, kuna hip hop. Wewe ni msanii wa nyimbo gani? Wewe unaimba nyimbo design gani?
Yeah, mimi nimejiwekeza kama kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Mapiano unapita nayo.
Yeah, napita nao.
Kizomba unapita nayo.
Napita nao sasa.
Baibuda unapita nayo.
Napita nao.
Nakubali sana.
Yeah.
Mtu anataka kukutafuta labda kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Na namba za simu.
Namba za simu.
Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii labda, kwa sababu kuna wengine wana show love kwenye NANGADE Online TV, hawako hapa Mozambiki, wako labda Tanzania, Kenya, Uganda and Ethiopia na nchi nyingine. Kwenye mitandao ya kijamii mzee haupo kabisa.
Kwa mitandao ya jamii nipo.
Yeah.
Yeah, natumia jina la J Star.
J Star.
Yeah, kama kwenye Facebook natumia jina la J Star.
Basi shout out sana mwanangu, umetisha sana. Umetisha sana. Yes, cha msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Saki Ibera, as known as Blaze. Asante sana Masafa behind of the camera, umetisha sana. Mzee, imeisha hiyo.